Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, sina budi kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya. Kwanza kabisa nampongeza Mama Samia kwa jitihada yake ya kuimarisha umoja, mshikamano ndani ya chama chetu. Pili kabisa namshukuru Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi nzuri anazozifanya ndani ya kisiwa chetu zikiwa za chama pamoja na serikali.
Je, huo mkutano ambao umefanyika umemchagua rais wa Zanzibar kwa asilimia 98.45 kuwa mgombea kwa tiketi ya CCM. Tumeona mambo mengi ambayo ameyafanya katika uongozi wake. Je, wananchi wakimchagua tena kwa mara ya pili kuongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kitu gani ambacho katika wadi, umesema mwenyekiti wa wazee wa wazazi, katika nini yako, kamati yako, ama hicho ambacho unachokiongoza wewe, ni kitu gani ambacho unaona unatarajia ni kifanywe katika wadi yako?
Wa wazazi wadi ya Raha Leo. Kwa kweli ndani ya wadi yangu amefanywa makubwa na Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kafanya mambo makubwa. Kuyaelezea hapa yote kwa kweli tutatumia muda mwingi sana, lakini kuna mambo makubwa kayafanya ndani ya wadi yangu ya Raha Leo. Kwanza kabisa sina budi, ndani ya wadi yangu mie zimetengenezwa barabara. Kwa hiyo nampongeza kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pili, kumetengenezwa maskuli, karibuni maskuli matatu ndani ya wadi yangu mie zimetengenezwa. Kwa hiyo ni mambo makubwa, isipokuwa tutarajie mambo makubwa zaidi kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kwa kweli hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio atakayemlipa Dr. Hussein kwa mambo aliyowafanyia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli ametuweka katika pahali pazuri. Hata mimi binafsi nasema miaka 5 tena Dr. Hussein ni kidogo. Tumuombee kwa Mungu ampe uhai na uzima pamoja na muda mrefu zaidi wa kuweza kuiongoza Zanzibar.
Unadhani ni kitu kisekta gani ambayo Dr. Mwinyi akiongoza tena akipewa na wananchi kura kwa mara ya pili aiwekee mkazo zaidi?
Sekta ya kuiongoza Dr. Mwinyi amejitahidi sana katika Wizara ya Afya, lakini bado inahitaji tuongezee nguvu. Kuongeza nguvu yeye Dr. Hussein pamoja na sisi wananchi wake tumpe nguvu aweze kufanya vizuri zaidi katika Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Elimu, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Elimu kama hakuna wasomi ndani ya nchi, basi hiyo nchi haiwezi kuwa nchi nzuri sana, haiwezi kuendelea nchi kama hiyo. Kwa hiyo mambo mawili Dr. Hussein, afya pamoja na elimu, haya mambo ayashikilie, ayatilie mkazo zaidi, na hapo alipo kama kuna jitihada zaidi basi atuongezee zaidi.
Kwenye hiyo sekta ya wazee kuna changamoto gani ambayo sana inawakumba?
Sekta ya wazee, mimi nadhani mpaka sasa hivi Dr. Hussein siwezi kusema kwamba hawana shida wazee. Wazee wapo ambao wana matatizo na bado wanahitaji. Moja ambalo nililoliona mimi, kuna wazee wetu na waona kwa barabarani wanatembea. Wale wazee wengine ni wazee wa hapa hapa wa Zanzibar, inawezekana, lakini zaidi ni aibu katika serikali hii sasa hivi kumekuwa kuna omba omba wengi sana. Hili suala ilikuwa lifanywe utaratibu, na kwa sababu siamini kama wote ni Wazanzibari au ni wazaliwa wa hapa, wametoka katika maeneo yao hapa, wamekuja kwa ajili ya kazi ile. Tunajua umaskini upo, lakini sasa isiwe kama ni ajira, kwa sababu tulichokiona kimoja ambacho katika palipokuwa panapo utawakuta vijana wana nguvu wa kuweza kufanya kazi, utamkuta anamburura kijana mwenziwe ikiwa ye ni mlemavu. Kwa hivyo mie sijaona kama ile kwa kwamba kwa yule kijana ambaye anafanya kazi ile ya kumburura yule ikawa yeye ni ajira, wakati mtu yule ana uwezo wa kufanya kazi yeye mwenyewe binafsi. Sasa kwa maana hiyo mimi nafikiria zaidi lingetizamwa na hili, wale je waliokuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kazi ile ya ombaomba inawatia aibu taifa. Kwa hiyo kama ni wazee wetu kuna eneo ambalo serikali iliwatengea kama ni wazee wapate huduma. Kwa hivyo mimi ningeomba Dr. Hussein na hili akaliangalia kwa wale waliokuwa barabarani wanafanya omba omba, basi wote itawafutie utaratibu uliokuwa mzuri Uwafanyie, lakini si vizuri kuweko mle barabarani. Njia ya kufanya serikali itajua yenyewe, lakini lile swala halipendezi kwa kweli.
Na vipi kuhusiana na sekta ya masuala ya madawa ya kulevya? Tumeona vijana wetu baada ya kupewa elimu, wanapewa elimu, wanapewa mafunzo mbalimbali. Kuna sehemu ambao wanaweza kupatiwa mafunzo wakaacha madawa yale ya kulevya. Je, hii sekta hii unaizungumziaje ambapo Rais wa Zanzibar akipata tena miaka 5 wananchi wakimchagua?
Mimi nadhani Dr. Hussein anajitahidi sana kupambana na madawa ya kulevya, na tushaona si mara moja si mara mbili kwa wale viongozi ambao waliwachagua kusimamia lile swala, wanajitahidi kadiri ya uwezo, lakini bado hili tatizo lipo zito. Hili tatizo ni kubwa sana, hili kuna haja hasa maeneo ya hapa mjini, wizara husika. Mie nilikuwa naomba kwa suala hili bado hawajalitendea haki, kwa sababu mna vijana wengi na nguvu kazi, wapo mjini, kazi yao kuombaomba pamoja na kwenda kununua hivyo vileo. Kwa hiyo mie ningeomba suala hili Rais aliangalie tena kwa wale watu ambao wanahusika katika wizara ile. Bado wale watu wa vilevi ni wengi, ni wengi, ni wengi na wengi ni nguvu kazi. Kwa hiyo rais mimi nafikiri alitizame tena hili.
Semi kwa miaka hii 4 ya Rais wa Zanzibar ameweka kipaumbele sana masuala ya utalii. Utalii inatupatia uchumi mkubwa Zanzibar na tunategemea kwa 100% masuala ya utalii. Na Zanzibar masuala ya culture, utamaduni, sio kila mtu na utamaduni wake. Sisi hapa tuna utamaduni wetu. Je, katika swala hili rais akiingia tena miaka yake 5, wananchi wakimchagua, unawaambia nini kuhusiana na utamaduni licha ya kuwa tumewapa kipaumbele sana masuala ya utalii?
Okay, ni swala zuri sana hilo ndugu mtangazaji. Ni kweli utalii ni moyo wa Zanzibar sasa hivi, na tumemuona rais anajitahidi sana pamoja na Mama Samia kuimarisha utalii Zanzibar. Lakini utalii unatuathiri kiasi fulani, ingawa mapato ni makubwa kuliko athari, lakini na athari baadaye itakuja kuwa kubwa, kwa sababu ukitizama culture ya Zanzibar, si mila wala desturi watu kutembea uchi. Tuna tamaduni zetu, tuna vivazi vyetu sisi kama Wazanzibari. Kwa hiyo mimi ningeomba tu Mheshimiwa Rais akae atafute watu wa kuyasimamia zile milka na silka za Wazanzibari. Vipi Wazanzibari, mambo yenyewe ya wenyewe, mataifa ya nje tuachie wenyewe, ila sisi tuendelee na suala letu la kiutamaduni. Tunauhitaji utalii, tunauhitaji sana, kwa sababu binafsi ninavyokuambia kuna vijana wetu wamepata ajira nyingi sana katika masuala ya kiutalii. Lakini isiwe tena utalii ukatuondoshea heshima na adabu. Usiwe hivyo. Sisi ni lazima tuna silka zetu na tamaduni zetu, lazima tuziendeleze.
Unadhani mikakati gani ambayo itakuwa mizuri kama wewe, mikakati hii ikiwekwa sasa utalii utakuwepo Zanzibar na mila zitafuatwa?
Kwanza elimu, mimi nadhani zingetolewa elimu, na zaidi Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na labda wizara za elimu pamoja na mashehe pamoja na yani nakusudia na pamoja na viongozi wa dini mbalimbali. Nadhani kama watu watapewa elimu na kusema, kwa sababu sisi Wazanzibari asili yetu asilimia kubwa, naweza nikazungumza asilimia 99 ni Waislamu. Sasa katika asilimia hiyo ni Waislamu, nafikiri kama tutapata elimu ya kutosha, basi nadhani kuna mambo mengine tunaweza tukaachana nayo ambayo hatusaidii sisi kama Wazanzibari.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.